Simu inakudanganya kila siku. Unapoandika A na kwenye kioo kinatokeza A, ukiandika B inatokeza B. Lakini ukweli ni kwamba simu haijui unachokiandika. Simu haijui Kiswahili, simu haijui Kiarabu, simu haijui Kiingereza. Simu haijui A, simu haijui B. Lakini inakufanyia ujanja wa kiteknolojia, we unaona kama inajua unachokiandika. Ikiwa uliamini simu inajua unachokiandika, video hii ya leo itakushangaza sana. Simu haijui unachokiandika kivipi? Hapa chini hii ni keyboard na hizi ni herufi za keyboard, labda A, B, C, D na kuendelea. Lakini chini huku kuna namba pia. Lakini hapa kuna kitu chengine kinaitwa Unicode na hichi hapa ni kioo. Hapa kuna vitu vitatu. Kuna keyboard, kuna hii Unicode na kuna kioo. Sasa hii keyboard kwa kuangalia kwa nje unakuta A, B, C, D. Hizi zimewekwa kwa sababu binadamu yeye ili afahamu lazima apate herufi hizi A, B, C, D, E, E. Lakini ndani ya keyboard hakuna hizi herufi, maana yake simu haitambui hizi herufi. Hizi herufi ndani yake kuna namba. Kwa mfano A namba yake ni hii kwa mfano, lakini B namba yake ni hii, na C namba yake ni hii, na D namba yake ni hii. Kwamba binadamu we unaona juu unabonyeza A, lakini sasa simu haijui kwamba umebonyeza A. Simu inasema huyu mtu kabonyeza namba hizi. Inachojua simu kwamba mtu kabonyeza sehemu fulani, inajua. Sasa unapobonyeza B, we binadamu unaona kwamba umebonyeza B, lakini simu haijui kama umebonyeza B. Simu inajua huyu mtu kabonyeza 010101, umebonyeza namba. Kwa mfano mimi nimebonyeza A, nabonyeza A au A, unasema nikibonyeza hii pap, simu inapata ishara kwamba huyu mtu kabonyeza 010. Na hizi 010 kompyuta inafahamu lugha hizi. Hizi zinaitwa binary 0101. Sasa ninapobonyeza A, nikibonyeza A mimi kompyuta inasema okay, kabonyeza hapa, kwa hiyo kabonyeza namba hii. Nikibonyeza namba hii, maana yake namba hii ndiyo inakwenda kama ulivyoiona. Maana yake ni keyboard ndio namba inakwenda hiyo. Hiyo command au hiyo amri nilobonyeza inakwenda. Inakwenda kama namba hii. Haiendi kama A kwa sababu A ni ya kibinadamu, inakwenda kama namba hii. Ikifika kama namba hii inaingia sehemu, kuna kitu kinaitwa Unicode. Unicode ndani yake mna ramani au niseme alama. Kwa mfano hii A na namba yake ni hii, hii, na hii B na hii C na hii D. Sasa mimi nimebonyeza 0 0 1 0. Ikifika hapa kwenye Unicode, hapa Unicode inapokea hii namba kwamba huyu mtu akabonyeza namba hii. Ikifika hii inaiangalia, okay, 0 1 0 itakuwa ramani yake ni hipi? Ramani yake itakuwa ni hivi. Ramani sio herufi. Okay, kabonyeza B. B ni 0100, inakuja hapa. Ikifika hapa okay, ikifika hapa inaingia. Ikiangalia okay, hii namba imefika hii, okay, itakuwa hii ramani yake ni hii. Kwa hiyo hapa kwenye Unicode kuna toka ramani tena. Hapa itatoka hii ramani. Bado kompyuta haijui au simu haijui kwamba umebonyeza herufi gani, inatoa ramani. Sasa ikitoka ramani hapa, ramani hii Unicode imebeba ramani pamoja na namba. Sasa inakuja hapa, kwa mfano mimi nibonyeza hii A, inakuja inatoka ramani ya A. Haitoki tena namba hapa, haitoki tena 0 1 hapa, imeshabadilishwa, inatoka ramani ya hii. Ikitoka ramani ya hii inakuja moja kwa moja kwenye kioo. Kioo hichi kuna kitu kinaitwa pixel. Pixel. Pixel kwa Kiswahili cha haraka ni kama kijumba. Ni hivi vijumba vijumba. Vioo vyote unavyoviona viko kama hivi, kama hivi. Hichi ni kioo cha simu. Sasa hivi vijumba jumba hivi vina sifa mbili. Vina sifa kwanza ya kubadilika rangi, vinaweza vikabadilika rangi.
Lakini pia vinaweza kuzima na kuwaka. Yaani hichi kioo, yani hichi kijumba kinazima kinawaka, kinazima kinawaka. Sasa hivi viko vingi halafu ni vidogo sana. Kwa jicho la kibinadamu huwezi kuona ukaviangalia kwa macho, lakini mamilioni vipo kwenye vioo vyako. Sasa Unicode inaambia kioo niwashie ramani hii, maana yake washa pixel kwa ramani hii. Sasa ikiwa washa pixel kwa ramani hii, maana yake moja kwa moja okay, itawasha. Ya kwanza itawaka hii kwa mfano, ya pili iwake hii, ya tatu itawaka hii, ya nne labda iwake hii, ya tano iwake hii, ya sita iwake hii. Halafu zitawaka, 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 zitawaka. Nilikwambia hizi pixel zina sifa mbili, zina sifa ya kuzima na kuwaka. Kwa hiyo hizi huku zote itakuwa zimefanya nini? Zimezima. Hizi zote zilizobakia zimezima, zilizowaka ni hizi. Kwa hiyo zikiwaka hizi, wewe binadamu ukiona hivi, ukiona kama hivi, utaona okay, nimebonyeza A na imetokea A. Okay, nimebonyeza B na imetokea B. Kumbe kilichotokea hapa, simu wala kompyuta haijui chochote kuhusu mambo ya A wala B, kwa vile ni vidogo vidogo sana, vidogo vidogo sana kiasi kwamba vinaweza kujibana sana na ukaiona herufi clear kabisa, safi kabisa. Hapa utaona kama imetoka A kama ambayo umeibonyeza kwenye simu yako au kwenye keyboard yako, lakini ukweli ni kwamba wewe simu haikujua kitu cha A kabisa. Na hizi pixel kama unataka uzione vizuri, viko vioo vya zamani ambavyo pixel zake zilikuwa ni kubwa, unaweza kwenda kuviangalia, lakini skrini za sasa vipixel ni vidogo sana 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 kiasi kwamba unaona herufi safi sana. Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa umepata kitu kipya kupitia somo hili, naomba nibonyezee like, na ikiwa ndo kwa mara kwanza naangalia video hii, usisahau kusubscribe. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi.